Umoja wetu ambao tunaendelea nao ndio unaleta tija ya kuwa na kikao kizuri na kikao kilicho bora. Mimi ndugu mwenyekiti, sina mengi zaidi ya kuwashukuru. Tuendelee kushirikiana chama na serikali ili tuweze kutimiza malengo ambayo tumejipangia. Asante sana.
Lakini niseme kwamba nina imani kubwa sana na madiwani hawa ambao sisi tumekuletea. Madiwani hawa tuliokuletea, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wataalamu hawa ambao serikali imesema waje wafanye kazi katika wilaya yetu, endapo kama mtashirikiana vizuri na mkafanya kazi kwa umoja, hakuna kinachoshindikana juu ya haya ambayo leo mmekuja kuyapitisha. Nina uhakika mkubwa sana kwamba hata haya malengo mnayojiwekea ya ukusanyaji na bajeti yenu itafika na itapita, na mwisho wa siku mtafanya yale ambayo watu walikuwa wanaweza wakashangaa, kumbe hili nalo linawezekana, ikawezekana. Cha msingi kuweni na umoja, fanyeni kazi kwa umoja, fanyeni kazi kwa ushirikiano. Sitegemei kuona mtu yoyote anayeitwa diwani ndani huko akatengwa, akafikiriwa vibaya. Ninyi wote ni madiwani mnayokwenda kufanya kazi kwenye halmashauri hii kuleta maendeleo ya tija kwa wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Kwa hiyo ndugu zangu wataalamu, ndugu zangu madiwani, tufanye kazi kwa umoja, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakuwa tunapita kuangalia ilani yetu inatekelezwa vipi, kwa sababu mwisho wa siku tuna kikao karibuni hapa cha utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo mtakuja kutuambia na sisi tutawapima kwa utendaji wenu wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukushukuru sana na nikiwa na imani kubwa sana na mwendo ulioanza.